Sio kaona sisi tumekupa tu bila kukuomba.
Ghafla hapana. Tuombe hapo mbele za umati.
Fanyeni mwezavyo ndugu zangu wanaume.
Aha, haya. Tumerudi mjengoni time hapa. Ndani ya 5 Select Beautiful Friday.
Amazing. Amazing.
Ijumaa ya leo tunasemaga ni boyfriend's day.
Day.
Give your boyfriend money for a haircut. Au give your boyfriend money for that bottle he really likes.
Of course.
Mara moja moja Ijumaa kama ya leo sio mbaya kumspoil your boyfriend. Mwambie go chill with your friends huko.
Na wala sio kutumia message ukiwa na marafiki zako.
Yeah, enjoy, have a good time, ukimaliza urudi. Usikama wewe kutoroka toroka mambo kutoroka leo, mpe ruhusa.
Oh, kusingizia kuna mechi sijui kuna nini.
Kuna mechi ngoja nikaangalie mpira. Yaani leo mruhusa si tengeneze mazingira ya kudanganya.
Sio mimi, hapana.
Hapana, umempata
Nitatuma tu message. Na ni simu nikiweza nitapiga.
Unaisha huko kwenye starehe huko.
matatizo haya.
Eti anakutumia message nimekumisi. Unaona kuna message unauliza
You don't like that.
Distraction.
nijibuje? Yaani nijibuje hii?
Mtego.
Nikisema I miss you tu nitaambiwa mbona huji sasa.
Ukisema sijakumisi
Yaani nyi watu hampendi kupendwa nyie.
Kesi, usipojibu kesi, ulikuwa na wanawake zako huko.
kesi.
Ndio. Watu hampendi kupendwa nyie.
Siku hizi kuna mfumo unaifanya message hivi sha. Kama unaitaka kuifungua hivi, unaisoma hapo unarudisha hivi na haijafunguliwa.
Ah, ndo mnavyotufanyia.
Unaifungua kwa juu.
Unaiscroll hivi
Mnavyotufanyia.
Ah, ndo ulichosema.
unarudisha.
Magirlfriend zenu wamesikia.
Hajasoma kumbe.
Ndo mnavyowafanyia kumbe watoto watu.
Ah, tunatolea mfano.
Tunasema kuna mfumo.
Ah, hapana bwana, ndo mnavyowafanyia.
Chunga
Imeisha.
Wewe anakufanyaje
Tuendelee.
chunga
boyfriend wako?
Ah, mimi najibiwa ndugu yangu.
chunga maneno yako,
Unajibu.
Na simu napokelewa.
utaingia kwenye mfumo.
Na simu unapokelewa.
Sawa.
Vizuri tu.
Pita pita kule kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X, kuna swali la dondoo tumekudondoshea kule siku ya jana, lakini kuna majibu ambayo tunabidi tukupe kuhusiana na Mike Tyson. Tulikwambia utajie majina yake matatu yote na umetiririka pale. Kama umechapia basi jina lako halitakuwepo hapo. Ila kama umepatia na ulipatia ukaandika ni Michael Gerard Tyson, mwana masumbwi huyu, si ndio? Lakini bado una nafasi ya kupatia kwa swali letu la leo. Lakini kabla ya hapo kuna washikaji ambao wamepatia. Kuna Mati Rupia 4337_ Joshua pamoja na Official Willy. Hao ndio washikaji ambao wamepatia. Lakini bado una nafasi ya kupatia kwenye swali letu la leo ambayo pia ni rahisi kinoma noma. Jamani.
Pole.
Asante. Tuambie, mwamuzi Rebecca Welch wiki hii ameingia kwenye historia au ameweka rekodi gani kwenye ligi kuu Uingereza? So drop your comment, alafu Jumamosi kesho, sio mimi nitakakupa jibu, lakini utapata jibu la hili swali, alafu Jumatatu tutaendelea na mwendelezo wetu wa maswali ambayo nakuachia kila siku. Kama ni gani? Si ni fresh eh?
Ukichukua herufi zako moja moja katika majina yako matatu, inaweza ikawa ni jina la kampuni
MHD. IG.
MHD. Mbona kama kampuni ya madawa hivi?
Madawa gani?
Yaani dawa zile
Medical,
Ile si
pharmacist medical, umeona eh?
yes,
Hem, sema tena?
MHD.
Yani
Medical Health
Masuala madawa dawa.
masuala
Department.
Medical nini?
Medical Health
Janet Solomon Mbise JSM.
G JSM.
Kampuni ya vitu vya ndani ndani, furniture nini.
J S J Janet Solomon Mbise. JSM Company Limited wanakuletea huduma ya rangi rangi kichwani.
Ya furniture. Tuko na mgeni studio. Anytime ya CHEMBA, ni time ya Chemba. Karibu sana, jitambulishe watu wajue nani mtu.
Asante, naitwa Angel Mary Kato. Mi ni msanii na pia na advocate for mental health, afya ya akili.
Ulikuwa unasema nini? Unaweza ukafanya nini?
Sanaa inahusika vipi kwenye kutibu matatizo ya afya ya akili?
Okay, so sanaa naweza katoa sababu at least tano kwa sababu ya muda. Ya kwanza inapunguza stress. Mwilini ukiwa na stress kuna hormone inaitwa cortisol that is produced kwa ajili ambayo inaongeza stress levels. So kitu kama mziki, ukisikiliza mziki inapunguza levels za cortisol. Ina maana inapunguza stress. Ushaikuwa na stress after una play a favorite music, you feel that? Yeah. Kitu cha pili ina boost memory pia. Yeah. Kwani shuleni tulikuwa tunaimba A B C D E F G na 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 anything ukiimba hata mziki ambao ni ya lugha tofauti, watu wanaishika haraka kwa mziki, unaelewa? So in a way of helping your brain ku capture memory haraka. After kitu kingine pia ina boost self esteem na kujiexpress.
Hapa ni kuchora na hapa nachukua mfano mimi napenda sana kuchora. Sometimes ukiwa na hisia au I can say emotions that's bubbling up ndani, tendo ya kuchora ina uwezo wa kutransfer emotions ambayo yote ambayo nayo from yourself kuelekea kwa karatasi, canvas, anything.
Kwa mfano mtu anayechora stress zake.
Yeah?
Mtu anayechora stress zake, sasa anaendelea kuziona.
Hapana. Well, na hiyo pia kuna kitu kinaitwa art therapy where watu wanachora stress zao, chochote ambacho nayo, sadness, grief, umefiwa na mtu, any emotion ambaye inaweza kaelekea kwa changamoto ya afya ya akili,
Tuko na mchoraji pia, tunaonaga unachora, ni njia ya kutoa na wewe ya kuongeza, kupunguza cortisone. Ni nini umesema?
kupunguza cortisol, yeah.
Kupunguza cortisone mwilini, au wewe unachora for fun au
Both.
both?
Yeah.
Ilikuwaga unajua kuna cortisone bwana.
No. Okay. Aya, endelea kwanza. Mimi I will say sababu ya mimi kurudi kuchora, yes.
Mtu
Kuna aina fulani inaitwa neurographic art, na hii it's proven scientifically kuconnect neurons ya akili, ubongo while you're doing it. Ningekuwa na mfano ningeonyesha, but vitu kama hivyo inaonyesha jinsi ambavyo sasa hivi sanaa inaanza kutumika kwa ukubwa zaidi because kama walivyosema WHO, statistics inasema duniani moja kati ya watu wanane wana shida na inaendelea kuwa small, wana changamoto ya afya ya akili. Kwa hivyo sasa hivi ndio kipindi kizuri.
Hapa tujatimia nani?
hapa tuko wanne.
Inawezekana katika
Tunakaribia, inawezekana, naweza kujua. Na kitu kingine haibagui, haichagui.
Hapa anaweza akawa mmoja.
Kwa hivyo zikasema kwamba wanawake, wanaume au umri fulani au sijui, kila mtu ana uwezo wa kuwa na changamoto ya afya ya akili.
wanaume
Umesema kwamba mtu anaweza akachora zile stress zake kwa njia ya kupata relief. Sasa mtu anaweza akajiuliza, mimi stress zangu zinatokana labda na kitu fulani.
hela au ni hela.
Nikikichora hela au labda msichana ambaye labda ameniacha. Nikimchora pale nikimwona sioni kama ndo inaniongezea stress. How does it apply?
Sasa hapo ndo kama kuna wataalamu ambao wanaweza kukusaidia kuwa na guided, ndio maana kuna kitu kinaitwa guided art therapy ambao mtaalamu anakuelezea jinsi ya namna ya ku transfer. So kuchora, unaanza kumwandaa, okay, this is what I do.
Yes, tell us mambo yako.
This is what I do. Like every, I think hata wimbo wangu ya kwanza, my songs, my everything is out of kutoa kitu.
Yeah.
So kitu cha kwanza ukiwa na changamoto, right? Unai feel somewhere. Sometimes huwezi kasema na feel kifuani, tumboni, somewhere. Feel it. Usikwepe. Tatizo watu wengi tuna distract. After tatizo ya distracting inakuja mara mbili au mara kumi, maradufu baada.
Yeah.
So exactly.
Unazuga yani.
So first of all, accept or feel it. After na kuifeel, express. Jaribu kuangalia ni nini ambacho inaweza kuwa chanzo, kwa sababu kumbuka vitu ambavyo tunapitia sasa hivi kama vijana au mtu mzima inaweza kuwa childhood problems.
Yep.
Inaweza kuwa trauma ambayo umepitia, inaweza kuwa hata mazingira ya sasa hivi, watu ambao wanakuzunguka, economy ambayo ni changamoto kubwa sasa hivi kwa vijana.
Totoni.
Unaelewa? So first identify, if you can name it, you can tame it. Kama unaweza kaigundua, unaweza kai control. So uki feel what you feel, then identify imetoka wapi. Sasa chora. Sasa kuchora kwako sio uchore tatizo. Hapo ndo unaweza kaamua, okay, what if nichore solution?
Yeah.
Au mimi, kwa sababu wote tu tofauti. Kuna mwingine anasema nikichora hivi it's like I'm facing my demons, ni inanisaidia sasa ku face my demons. So ina depend na mtu ambaye anataka kuchora either the tatizo au suluhisho.
Sawa. Nini?
Kuna vitu vingine huwezi chora.
Kama
Yaani kuna stress nyingine, yaani sijui niseme hazichoreki.
Kuna njia saa nyingine za kutoa hiyo, sio lazima uwe unachora.
Ndio maana kuna abstract art.
Sio lazima.
Abstract art ni aina ya sanaa ambao haieleweki, yani ni just colors and painting.
Kijana anaonekana ana jambo lake lakini anashindwa jinsi ya kuli.
Mimi najaribu kuongea kwa niaba ya Watanzania ambao
Wewe mpaka umesema kuna mambo mengine hayachoreki.
mbona kwa niaba ya yaani hapo
mimi najaribu kufikiria.
Yaani
ameniangalia mimi usoni akataka kucheka. Alafu ndo
amelifikiria.
Kumbuka pia sanaa sio tu kuchora.
yes.
Sanaa pia ni kupiga, kucheza mziki tofauti,
Oh yeah.
Kwenye muziki hapo mwambie.
kuimba, vitu, kudance.
Mwambie
Na by the way, kudance pia ina faida kubwa sana, sio tu physical nani Advantage, lakini pia mwili unaichangamsha in a way where inapata
Tuje kwako before tujaenda kwenye break. How did you become an advocate? Ni kitu ulipitia ukaona ngoja nianze kuona mimi kuwasaidia wengine au what's up?
Wanasema experience is the best teacher. Kwangu mimi ni experience. I've been battling. Nilikuwa napambana na changamoto ya afya ya akili tangu utotoni kwa sababu ya mazingira. So ukubwani ndo hapo ndo niliona ilifika level fulani ambayo I couldn't control. Lakini baada ya hapo ndo niliamua kutokuwa a victim and just being a warrior, kubadilika kutoka kwa.
Mtu anaweza akapona na akarudi tena.
Ndi, eh? Yeah, sasa kuna katika changamoto ya afya ya akili kuna ugonjwa na kuna changamoto.
Well, yes.
Vitu viwili tofauti. Kuna I mean, extreme cases ambao saa zingine zinakuwa hereditary kutoka kwa wazazi, exactly.
Vizazi na vizazi, yes.
Na kuna zingine ambao inaanza kitu kidogo kama depression, stress, lakini watu wasipoangalia au usipopata matibabu, it becomes something very extreme. Hapo ndo pale inabidi upate dawa na vitu kama hivyo. So for me it was just depression and stress ambao watu wengi wanapitia pia as well.
Pole sana na pia hongera sana.
Asante.
Tukirudi utatuelezea tunamtambuaje labda mtu ambaye ana depression, ana stress, ana msongo wa mawazo.
Anapitia changamoto.
Kuna watu jamani wanajua kukaza. Twende kwenye mapumziko mafupi, tarudi. We.
Na yenyewe nakwambia we.
Giza likimbii. Utapita pale pale kwenye giza mpaka unapopata mwanga. Yo, we are back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Bado tuko na Angel humu ndani jamani. Tunaenda kupiga story mingi tu.
Yeah.
Tulikuwa tunauliza ile swali kabla tujaondoka, how do you know mtu anakuwa ya afya ya akili?
Anapitia shida sasa.
Yani huyu unajua kuna mtu mwingine, wengine wanajua sana kuficha hisia zao.
Yeah. Na nilikuwa nataka kuanza hapo kwamba the first thing ni kuelewa kwamba kuna aina tofauti, kuna, I say two types on my end.
Yeah.
Kuna ambao wana changamoto na watafanya their best watu wasijue. Kwa mfano me, when I was in that time, sikuwa nataka watu wajue because watu wakijua ndio hivyo, you never know watu
Yeah.
Unaipokeaje?
Watapokea vipi?
wanaipokeaje.
Yeah.
So first of all, usi assume kwamba mtu yuko okay kwa sababu tu hana dalili hizi. Lakini kuna dalili tofauti ambayo inaweza pia kukuonyesha kwamba it's not okay. Cha kwanza ni mabadiliko ya tabia. Mtu alikuwa okay, alikuwa na smile, mtu ambaye alikuwa na mcheshi sana, and then ghafla yani hasira, haongei, amekuwa mkimya.
Ana hasira hasira nyingi.
That can be a sign. Cha pili, kuna ugonjwa kama bipolar ambaye mtu anaweza kuwa na tabia mbili, like one time yuko hivi and then another time bursting out of nowhere is like exactly.
0.5 hapo.
After na kuna pia kulala kupitiliza au kukosa usingizi can be one sign that something is wrong. Not necessarily kwamba una changamoto au ugonjwa, but inaweza kaelekea.
Ila kuna jambo linakusumbua, yeah.
Yeah, kwa sababu ukikosa usingizi pia inaongeza changamoto ya afya ya akili. You need your rest. Pia unaweza kasema exactly.
Isolation vipi? Alikuwa anajichanganya ghafla.
Sasa ina depend kwa sababu kuna again mabadiliko ya tabia. Kama ni mtu ambaye alikuwa mcheshi na alikuwa anajichanganya and then ghafla kwa isolation, sawa.
Oh yeah.
Kwa sababu kuna watu aina introvert na extroverts.
Yeah.
Kuna watu ambao wanapenda isolation kama mimi, uki-isolate ndo wanapata nguvu, like they're okay.
Kama mimi.
Na kuna wengine wasipo isolate, yani wakikosa mtu wa kuongea, kuzungumza nao, wanachanganyikiwa, hawezi kukaa nyumbani peke yako. So you have to go and extroverts.
Mimi watu wananiulizaga, wewe unakaaje nyumba kubwa hivi, unakaaje mwenyewe? Naambia jamani, mimi ndo napenda, yani napenda ile silence, yani najua kabisa hapa niko mwenyewe. Alafu kuna mwingine anakwambia mimi siwezi kukaa mwenyewe.
Yeah.
So kwa mfano sasa mimi nimezoea kukaa mwenyewe, ghafla nikaanza kukaa kaa na watu, nitakuwa nina matatizo.
Hapana, inategemea sasa na why. Why do you want to kaa na watu?
Yes. Labda nahisi kama nimechange tabia kutokana na matatizo ya afya ya akili.
And that is really good kuzungumzia kwa sababu kama mtu ambaye atajua kwamba kuna changamoto au dalili kwamba afya yako ya akili it's starting to be bad ni wewe mwenyewe. So once ukirealize kwamba kuna jinsi ambavyo I'm not okay kimawazo, kifikra, Jitahidi kutafuta au kuzungumza na mtu au to just seek help in one way. After na kutafuta mtu, usitafute washikaji ambao hawaelewi umuhimu wa afya ya akili. Kuna washikaji wengine unawaambia shida, una kitu kidogo.
Ehe. Akakwambia we twende huku bwana, wewe ukapige mbili bwana wewe utasahau.
Yeah, inaleta shida.
So what if umegundua kitu kama hicho, yeah? You see yourself like you're not okay, but ni mtu ambaye pia sio wa kushare. You can't find a person because kuna watu ambao you don't trust anybody, yeah? And maybe umejaribu njia kama hizo sanaa and so what not, but you feel like you're still not okay. But you still don't trust even to sema kwamba niende hata kwa doctor, yani therapist wale nikaongea na nini. Mtu kama huyo, what's the easiest way to start helping him or her?
So hutaki kwenda kwa daktari or anything?
It's like, I just want to get through
Ana kiburi.
By myself. So kuna, okay, so kwenye mental health there's something called self-help.
this on my own.
Na kwangu mimi that's what really helped me kwa sababu I was just like that.
Yeah.
Sikuwa nataka kuona daktari, I don't want to talk to anybody. So I went and researched and learned mambo tofauti tofauti kuhusika na nani my afya ya akili. Sasa hivi kuna different applications kama BetterHelp. I think there are other mental health applications. Sasa hivi simu ni jinsi ambavyo unatumia. In one hand inaweza kuwa tena tatizo kwenye afya yako ya akili, lakini on the other hand inaweza kuwa suluhisho.
Pesa kubwa ya.
Kwa hivyo kwa mtu ambaye hautaki kuhusisha mtu mwingine, kuna self help. Just go to your phone, tafuta this mental health application, au hata YouTube siku hizi kuna madaktari in Tanzania, outside Tanzania ambao wanatoa mafunzo tofauti tofauti about different things za afya ya akili.
Elimu.
So mimi ningesema jitahidi sasa kufanya your own research, na wakati unafanya research pia angalia unafanya research kwa nani, kwa sababu sasa hivi pamoja na kuwa na madaktari wengi, kuna wengine wa ukweli, wengine
Yeah.
Wengine wa uongo.
wanatoa wrong information. Kwa hivyo kuwa makini na mtu ambaye you're seeking help from.
Yeah, sorry, swali la mwisho labda inaweza kawa la mwisho. Mtu anaweza akawa na stress afu akanenepa. Yaani kama ana matatizo afu
Ndio,
Yeah.
sasa ndo akawa ananenepa.
kuna kitu kinaitwa stress eating. So kuna watu wengine ambao wakiwa na stress wanajaribu kuwa okay by kula au wanajikuta wanakula ili kupunguza stress.
Kula.
Sasa kwa hali hiyo inaweza kufanya uwe yeah.
Oh, unafutuka tu. Unakuwa John Cena.
Unataka kujipa stress unenepe.
Pia kuna madawa mengine ambao ukiwa na changamoto ya afya ya akili unaweza kapewa, inaongeza au inakuongezea weight.
Mwili.
Yeah.
Tuchukulie mfano like yani sijui niwekeje, niweke in
Weka hivyo hivyo ilivyo. Hivyo hivyo ilivyo.
inaweza ikaenda.
Kabisa.
Mtu ambaye amekuwa ni victim, sawa, amekuwa victim either kwa njia yoyote ile na amekuwa cured, ni nini ni process zipi ambazo inabidi labda aendelee kuzifanya so that asi backstep au asi yes, nimeliweka hivyo hivyo.
That's a very good question. So mara nyingi, na hii inatokea sana sana kwa watu ambao wameshapitia cases za extreme mental health situation. Example me, I've had suicidal attempts 4. And why did I have to go back over and over again?
Wewe
Ni kwa sababu number one, sikuwa na support system. Ndio maana narudia tena. Sometimes akili yako inakuwa your own enemy, unashindwa hata kuicontrol. Kwa hivyo kuwa na watu kadhaa, kama sio wazazi, kama sio marafiki ambao naamini, kuwa na support system ambao unaweza kumpigia rafiki yako au mtu yoyote at any time kwamba yo, I'm not okay, I need help, na anajua na anaelewa condition yako. Cha pili pia tumia, invest in yourself kwenye mwili, because akili, nafsi na mwili ni kitu kimoja.
Sawa.
So make sure you're also eating well, make sure what you're watching, vitu ambavyo unatazama, you're feeding your mind as well. Nafsi pia, kwa watu ambao wana imani, it's very important as well.
Pray sana Mungu.
Sababu nafsi au imani imesaidia watu wengi kwenye afya ya akili or even stop committing suicide.
Mimi ni mtu wa mzuri sana wa kusikiliza matatizo ya watu, ila kuna muda na mimi jamani, mtu ananiletea tatizo lake na mimi nasema una mute kwanza, sema huyu mimi na langu hapa linanisumbua.
Una yako. Una pause kwako kwanza alafu
Ngoja. Anyway, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuweza kuwepo hapa kwa siku ya leo.
Thank you.
Umetisha kinoma noma.
Asante.
Akiwa kama advocate na pia msanii mzuri sana.
Yes.
Sisi tuna sign out. Follow up, labda kuna mtu ana questions na.
Instagram na nini?
Okay, to get me, Instagram @AngelMaryMwita. Also ningependa kutoa shout out to my friend Dr. Steve. Ni miongoni mwa marafiki ambao wananisaidia sana katika safari yangu. Pia yeah, if you feel like kuna changamoto yoyote, tafadhali kwa haraka, kwa sababu sometimes ukichelewa kupata tiba ndio inakuwa shida.
Tiba ni tatizo.
So please usiogope, uliza swali, tafuta mtu kuzungumza, zungumza.
Alright. Naam, oya iko ni 5SELEKT kwa bonge moja la shukrani sana kwa wale wote ambao mlikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka time hapa. Yo, we wish you a